Ili kupata update zetu pamoja na video, usisahau kusubscribe na kuturn on notification at JrawwTz.
Babu lakini hawataki kumegwa na wanaume zao. Leo nataka niwaelezee madhara yanayotokana na nini ambacho matokeo yake yanatokea wewe ukishamnyima mpenzi. Nataka nitambulishe kipindi kipya ambacho kitakujia hivi karibuni. Kipindi hiki kiko mahususi kwa ajili ya kumpata yule ambaye unamhitaji ama yule ambaye unayempenda. Wapo baadhi ya wanaume wanashindwa kutongoza wanawake na wapo baadhi ya wanawake wana miaka miwili, miaka mitatu hajafanikiwa basi kupata mchumba. Sasa kipindi hiki kikoje? Kipindi hiki utataja majina yako, maumbile yako ukoje, una umri gani, pia una vitu gani ambavyo unavimiliki, uko mkoa gani na unahitaji mwanamke wa namna gani. Pia mwanamke nawe utasema mwanaume wa aina gani ambaye unamtaka, awe na umri gani, au awe ana level gani ya elimu, au awe ana mali gani, ama awe na sifa zipi ambazo akiwa nazo basi itakuwa ni njia rahisi. Kama una uhitaji wa mwanamke ama mwanaume, upo mkoa gani, unaweza kanitumia message WhatsApp na ukasema basi unahitaji mwanamke wa aina gani, tunaweza tukawaunganisha. Love Bite iko kwa ajili yenu na kuwafanya muenjoy masuala mazima ya kumegana. Washirika wetu T-Power Poda hawajatuacha mbali, hususan katika mambo ya kumegana. Kuna baadhi ya wanaume wanashindwa kuwamiliki wanawake zao vizuri, hususan kwenye mambo ya kitandani. Wanaume, kama una tatizo la kuwahi sana kufika kileleni, T-Power Poda inasaidia kuondoa hiyo hali na unakuwa katika hali ya kawaida kama wanaume wengine ambavyo wanavyofanya. Changamkia nambari za simu ambazo zinapita hapo kwenye skrini yako ili uweze kuenjoy basi mambo mazima Love Bite huko ukiwa umetumia T-Power Poda kuhakikisha unakuwa na nguvu maradufu. Twende darasani kwa siku ya leo. Kama nilivyokuambia, kuna baadhi ya wanawake huwa hawapendi kukutana na wanaume zao kimwili, hawapendi kufanya tendo la ndoa. Zipo sababu ambazo mwanamke kweli akiwa na hizo sababu, mwanaume hautakiwi kumnyanyasa ama kumfosi ufanye naye tendo la ndoa. Wanawake ambao umeolewa, tendo la ndoa ni la lazima na ni wajibu wako kufanya. Endapo utakuwa na hizi sababu ambazo nitakutajia, basi mwanaume huna sababu ya kumsumbua huyo mwanamke wako. Sababu ya kwanza, labda kama mwanamke yupo kwenye hedhi, hautakiwi kumuingilia na wala hautakiwi basi kumnyanyasa akupe tendo la ndoa, kwa sababu kuna madhara ambayo yanatokana, alafu si hali nzuri. Lakini pia kama mwanamke anaumwa, basi mwanaume unatakiwa ustop na usikilize hali yake ya kuumwa, uache kumforce akupe tendo la ndoa. Lakini pia siku nyingine labda mwanamke amefanya kazi zake amechoka, mwanaume unatakiwa usimgubuzi mwanamke, unatakiwa umwache ili basi siku nyingine ambapo yuko vizuri katika swala la kiafya, hana ugomvi na mtu, yupo vizuri katika swala zima la kiakili, aweze kukupa tendo la ndoa. Sasa kuna baadhi ya wanawake haumwi, hana tatizo lolote, hayupo kwenye period, hana labda ujauzito, maana kila mtu ana hali yake ya ujauzito, mwingine hapendi kuseksi, mwingine anapenda. Kwa nini unashindwa kumpa mpenzi wako ama mume wako tendo la ndoa? Wewe utahisi kwamba unamkomoa kwa kumwambia kwamba labda hujisikii kufanya tendo la ndoa, unahisi labda atakunyenyekea sana. Sawa, mwanaume amebarikiwa moyo wa kumbembeleza mke wake. Wengine uwaga hawataki kabisa. Mwanamke, kipi ambacho kinatokea endapo utamkatalia mpenzi wako kumpa tendo la ndoa na wakati huo huna tatizo lolote la kiafya wala huna tatizo lolote katika mwili wako? Cha kwanza, mwanamke ukikataa tendo la ndoa unamsababisha mwanaume kwenda kufanya punyeto. Nikisema hivi, wengi mnadhani labda wanaume ambao wanafanya punyeto ni wale labda ambao hawako kwenye mahusiano. Hata wale ambapo wako kwenye mahusiano, wapo kwenye ndoa. Kwa nini wanafanya punyeto? Hii ni kutokana na wanawake zao basi kushindwa kuwapa haki ya wao iliyowafanya wawe ndani. Mwanamke mwingine huna sababu maalum, unamnyima mpenzi wako hilo tunda. Kwa nini usimpe? Ukimnyima, mwanaume mwingine anaona isiwe tabu, mwingine hajazoea labda kuchepuka, anaona ngoja nikafanye punyeto. Na tukumbuke kwamba swala zima la kufanya punyeto lina madhara sana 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 katika miili ya mwanaume hata kwa wanawake. Kwa hiyo mwanamke, hakikisha unamtendea haki mumeo ili kumzuia asiingie katika swala zima la upigaji wa punyeto. Lakini pia tatizo lingine ama matokeo ambayo yanatokana baada ya mwanamke kukataa kufanya tendo la ndoa na mume wake ni kumuongezea idadi ya michepuko. Kwa nini?
Wewe ni mke wa ndoa ama mko kwenye mahusiano na mwanaume, hutaki kukutana kimwili na mpenzi wako, mnataka mapenzi yenu yawe kwenye simu, unataka mapenzi yenu yawe mdomoni, unataka mapenzi yenu yawe mitandaoni, kupostiana, lakini kutimiza ile ahadi nzima ya upendo hutaki. Sasa mwanaume anaona ni bora aende kwa wanawake wengine ambao wako nje, na kuna wanawake wengine wamebarikiwa nguvu ya ushawishi kwa mwanaume. Kwa hiyo wanawake wengine wana nguvu ya kumshika huyo mwanaume wako. Mwanaume sometimes kuna hali inamjia kwamba nataka nitulie na huyu ambaye niko naye, lakini akifikiria kwamba wewe hautaki kumpa tendo la ndoa, anaona wacha nijiridhishe kwa huyu, alafu maisha yangu atakuwa yameenda sawa, kwa sababu yeye hataki, yupo mwingine wa kunipa. Hii mwanamke kwako sio kitu kizuri. Kwa wewe unaweza ukasema unamkomoa mwanaume, lakini matokeo yake mwanaume anakuwa hayuko kea na wewe, anahamisha mizigo kabisa nyumba nyingine. Na madhara yake mengine, mwanamke ukimnyima mwanaume tendo la ndoa, anasaliti familia na kuitelekeza. Kwa nini? Umekataa kufanya naye tendo la ndoa, amempata mwanamke ambaye anajua kumtimizia kila kitu, anampa tendo la ndoa mwanaume anapohitaji na mwanamke hana shida yoyote. Kuna nafasi gani ya mwanaume kurudi kwako wewe tena? Sawa, kuna wengine wamebarikiwa labda sababu zao maalum, lakini swala zima la kumnyima mwanaume tendo zima la kumegana, wewe mwanamke unampush mwanaume kwenda kwa wanawake wengine, na hii inamsababisha mwanaume basi kuloea huko ambako anapewa hamu ya tendo la ndoa na wewe. Kila time akikuomba wewe huhitaji, wakati sasa wewe unamhitaji, mwanaume anakuwa hana hamu na wewe. Kwa nini? Mmekaa muda mrefu. Kuna wanawake wengine anaweza akampitiza mume wake mwezi, hahitaji kufanya naye tendo la ndoa. Mwingine miezi miwili, ukimwambia anakwambia hajisikii, hauumwi, huna tatizo lolote. Unamwambia mwanaume hujisikii kufanya naye tendo la ndoa. Wale ambao mko kwenye ndoa mnaishi na wanaume zenu, kitu gani ambacho kimewafanya kutoka majumbani kwenu kuja kuishi na wanaume zenu? Sio kula, kula hata kwenu ulikuwa unakula, lakini tendo la ndoa ni wajibu wako kumtimizia mpenzi wako ama mme wako. Unakuja wanawake wengine analalamika, mimi mme wangu nikimuhitaji hana hamu na mimi. Behind ulikuwa unamfanyia vitu gani? Hapo ndo inakuja ile kitu cha ubinafsi. Wewe ukiwa na shida, mume wako akusikilize. Kwa nini mume wako akiwa anahitaji ama anakuhitaji wewe, wewe usimsikilize? Hii inakuwa ni mbaya sana, kwa sababu mwanaume anapoteza raha na wewe. Hahitaji, yani hana hamu na wewe. Ndio mwisho wa siku ukimforce, matatizo ambayo anakuja mwanamke ukimforce mwanaume kufanya naye tendo la ndoa wakati ulikuwa haumkizii haja zake. Uume unaweza ukalala katikati ya tendo. Kwa nini? Tunatambua kwamba vitu ambavyo vinasababisha uume kulala katikati ya tendo, vingine vinasababishwa na punyeto, vingine vinasababishwa na msongo wa mawazo. Mwanaume anakuwa anawaza, kwa nini mimi nikiwa na haja zangu hataki yeye kunitimizia, ila yeye akiwa na haja zake anataka mimi nimtimizie. Hapo mwanaume utamsababisha uume wake unalala ghafla, na ndio maana mwisho wa siku wanawake mnakuwa wa kwanza kulalamika kwamba mume wangu haniridhishi, mume wangu uume wake unalala pasipokuwa na sababu. Ulikuwa unafanya vitu gani ambavyo vinampa mawazo mpenzi wako? Na mwisho wa siku kwa wanaume, hakikisheni mnawapa kile ambacho wao wanahitaji kwa wakati ambao nyinyi basi mko vizuri, hamna matatizo yoyote. Lakini ingilia wanaume wenzie, ama yeye anaenda kuwa na tabia ya kuingiliwa na wanaume wenzake. Mwisho wa siku tukirudi, nini chanzo? Atakwambia labda mimi nikitaka kumega anaanza kunipa sababu ambazo nashindwa nifanyeje. Kwa hiyo wanawake, hakikisheni kama hauna tatizo lolote, uko mzima katika swala zima la kiafya, unampa basi mpenzi wako kile ambacho anakihitaji. Lakini kitu kingine ambacho wanawake kinatokea baada ya wewe kuwa na tabia ya kumkatalia mpenzi wako kufanya tendo la ndoa, mwingine unamsababishia avuruge kazi za watu. Wengine wanafanya kazi sehemu mbalimbali, labda mwingine anafanya kazi ya kuchanganya zege, mwingine anafanya kazi labda ofisini, mwingine akifika ofisini anakuwa na mawazo, kwa nini? Kwa nini hataki kunipa? Ndio mwisho wa siku anapewa kazi, anaanza kuivuruga, mwingine anafukuzwa kazi, kumbe chanzo ilikuwa ni wewe. Una nafasi ya kumridhisha mume wako, una nafasi ya kumpa mume wako kile ambacho anakihitaji kwa wakati. Na wanaume, kama mwanamke wako labda unahisi havutiwi na wewe katika swala zima la kufanya tendo la ndoa, hataki, utenge muda wako umuulize ni kitu gani ambacho kinamsababishia yeye katika tendo la ndoa hataki kumegana na wewe. Huenda basi Unafanya maandalizi machache, unatakiwa uyaongeze. Huenda basi ukawa haumridhishi ama ukawa una tatizo la kuwahi kufika kileleni. Sasa mkitenga muda wenu kama wanandoa, mkitenga muda wenu kama wapenzi wa kuangalia tathmini ya mapenzi yenu yanaendaje, tathmini ya nyumba yenu hususan katika mambo ya kumegana yanaendaje, baadhi ya matatizo yanaweza yakapungua, na hapo mtaweza kuenjoy na mkaboresha kila kitu kipya katika ndoa yenu na katika mahusiano yenu. Tengeni muda wa kuhakikisha tathmini yenu ya mapenzi, mnarekebisha vitu vyote ambavyo vimekosekana na mnaleta vitu vipya. Love Bite kwa siku ya leo tunaishia hapa.